Haya sasa, mdau wangu, leo nimekuletea cha kukimbia kodi. Hii ni nyumba ambayo tunasema ukimbie kodi kwa maana kwamba hata hichi pia kikushinde. Yani ni nyumba fulani very affordable. Yani naweza kusema ukiwa na kipato cha aina yoyote ile, limradi tu uwe na riski ambayo unaingiza kwa kila siku ama kwa mwezi, hichi kinaweza uka afford kujenga kwa sababu ya gharama zake ziko chini sana. Na kila siku nimekuwa nikiwaletea ujenzi nafuu, lakini kwa mfumo wa hidden roof ama pagara, lakini leo nimekuletea kwa mfumo huu ambao wenyewe upo ni mfumo tu wa kawaida, yani imepauliwa tu kawaida normal kama mgongo wa tembo fulani, lakini una kidesign fulani ambacho kimetengenezwa ili kuleta nakshi kidogo kwa mbele kwenye muonekano wake ambao wa mbele, ili hata mtu akiwa anaiface nyumba apate kuona nyumba fulani ambayo kubwa, lakini ndani ina vitu vichache sana. Ni nyumba ambayo ukiwa nje unaweza kusema ni nyumba fulani hivi nzuri kubwa, lakini ni ndogo. Na tunafanya hivi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema, mimi siwezi kujenga chumba kimoja, nitaishi vipi kwenye chumba kimoja? Muonekano wa chumba kimoja na ujengaji. Sasa maisha sasa hivi yamebadilika. Unaweza ukawa na room moja ukajenga nyumba ya chumba kimoja, lakini ukatengeneza ramani ambayo itafanya kile chumba kimoja ionekane kama nyumba ambayo ipo complete. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba ndio maana shauri kila siku wadau wangu mununue ramani. Unajua tunaposema ramani ya chumba kimoja ama vyumba viwili, sio kama wewe unashindwa ku create ya ramani yako, bwana nataka chumba changu kikae hapa, dirisha likae hapa, mlango ukae hapa. Lakini ukikutana na sisi ambao tuna create, yani kwamba sawa chumba kimoja, lakini chumba kimoja kikatwe basi kidogo, at least kiwe na muonekano wa tofauti. Unajua ukikaa kwenye chumba kimoja ambacho ndio chumba kimoja unaingia kama tunaweza kusema kama unaingia kwenye flame, inakuwa kidogo anataka mwenyewe, yani huwezi kuenjoy yani na nyumbani kwako. Kwa hata kama unajenga chumba kimoja, lakini hakikisha chumba chako kinakuwa kwenye mfumo mzuri wa ramani nzuri, kina mikato ndani. Sasa hii ni nyumba ya chumba kimoja of course, lakini kina jiko, kina choo ndani ambacho ni cha public, chenyewe chumba ni single. Na tumefanya hivi chumba single ili kutengeneza hata kama unapata mgeni wa emergency zile, kwamba ana uwezo wa kwenda kujistiri chooni na mkaendelea kukaa chumbani kama ni mgeni ambaye anastahili kuingizwa chumbani. Lakini ni kijumba fulani cha kiuchoyo, ni kijumba fulani ambacho unaishi wewe mwenyewe, yani kama wewe na mkeo tu basi. Sijui unanielewa. Mkeo anaenda anapika jikoni pembeni, ambapo kutoka jiko lake haulioni ukiwa chumbani, na hata choo chake ukiwa chumbani haukioni. Kwa hiyo ni kajumba fulani hivi ambacho ka familia ya watu wawili, yani mtu na mkewe wanaanza maisha na nini, wanaweza kana nini. Na lakini pia hata kama una eneo kubwa, tunashauri una eneo kubwa na wewe mko wawili tu na mwenzio, unashauriwa kujenga kitu kama hiki huku ukiwa unasubiria upepo wa kupata nyumba kubwa sasa yenye hadhi, yenye thamani kubwa, kwa sababu unajua kupata ni majaliwa. Leo hii unapata shilingi 200, 300, ndio wakati wa wewe kujivunia. Unajua kujenga ni moyo, kujenga sio kuwa na hela nyingi. Na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua, ukianza na ujenzi kama hivi unapata experience kwenye ujenzi, unajua simenti inauzwa shilingi ngapi, changamoto, ujenzi una changamoto nyingi sana. Kwa hiyo uface zile changamoto ziface, yani kuwa na experience nazo ili uweze kujua hata kama siku ukija kujenga nyumba kubwa, unajua kabisa simenti napata wapi, inauzwa shilingi ngapi, mchanga napata wapi, unauzwa shilingi ngapi, nondo kuna milimita ngapi na milimita ngapi, tiles. Kwa hiyo unakuwa ushaelewa kwamba mfumo mzima, unakuwa ushaingia kwenye system ya ujenzi. Kwa hiyo wadau wangu, msidharau mkasema kwamba mimi chumba kimoja cha nini. Sio chumba kimoja cha nini. Hata kama una familia pia una eneo lako, jenga chumba kama hiki, jumba kama hiki kidogo dogo, mweke mlinzi, mweke ndugu, mweke rafiki akae akulindie eneo lako. Na hata wewe mwenyewe ukiwa unaenda unakuwa upo comfortable. Unaweza siku ukasema bwana, mimi naenda kulala leo nyumbani kwangu shamba huko wapi somewhere. Unaenda unakaa kama eneo lako liko Kibaha, unakaa siku mbili, una refresh mind, unarudi, unafunga mlango wako, unarudi Kinondoni ulipopanga, Mwananyamala au Magomeni, ambapo sehemu ambapo unajua ndo harakati zako zipo. Lakini nje ya mji unakuwa na kidude chako kama hichi, afu una eneo lako kubwa kwa ajili ya project kubwa kubwa. Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, ndio vitu vya msingi kabisa. So ramani hii ipo na ukihitaji tupigie kwa simu namba 0659877756, lakini pia namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Tupigie WhatsApp, tucheki WhatsApp, tuchati, tukuelekeze nini maana ya ujenzi. Tunashauri bure. Na mwisho wa video hii, please mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.